Tulipata hawkers wamepewa barua, inasemekana ni kutoka kwa county, na wamemark mpaka pahali gari zetu hubebea. Wakasema
Ni shida gani ambayo tunashuhudia hapa? Kwa sababu tumeona msongamano mkubwa wa magari na magari yameweza kufunga barabara hapa jijini Nairobi.
Salama sana. Kwa majina naitwa Simon Mburu. Mimi ni director wa gari za Lucky Babadogo Travelers ambazo zinachukua abiria kutoka town kwenda Babadogo. Shida imetokea wakati leo usiku saa 9 wakati gari zilipokuja kupanga leo kibali ya kubebea pale sisi tunabebea. Sasa shida kubwa ni kuwa hao walipopewa barua, sisi hatukupewa barua kuambiwa sisi tutoke, na ndio maana sisi tumesema pia biashara town isimame. Ndio Bwana Sakaja juu ndiye amepeana barua, na yeye akuja na tuambie okay, hawa wamewapatia barua, sisi na sisi tunaenda wapi? Shida kubwa ni hiyo. Alafu tukiangalia sana Sakaja ile kitu anataka kufanya, wakati hawker walikuwa wanapewa ruhusa ya town saa 10, hakukuwa na shida, walikuwa wanaingia town kutoka saa 10 mpaka the following day asubuhi, na matatu ilikuwa inafanya kazi na tulikuwa tuna coexist vizuri. Sasa I think Sakaja ameona sasa njia ya kufanya sisi watu wa matatu na hawker ni kutupiganisha. Hapo nasema ameanguka mtihani, sisi hatutapigana kwa sababu sisi tumeishi tukiwa hawker na hawker anabebea, anauza mali yake hapa, gari inabebea hapa. Lakini leo amemwambia usiuzie hapa, pahali gari iko wewe ka bidhaa zako hapo. Sasa hiyo ndio sisi tumekataa. Tukiangalia ile hasara Bwana Sakaja sisi anatuletea sisi, wakati gari zetu hazilipi revenue ya monthly, yeye anatuma askari wakuje wabebe washike gari zetu. So basi inalipa 53 5300, gari ndogo 3600. Ukihesabu zile gari zote ziko hapa, you can tell sisi watu wa matatu ndio tuna run economy ya Nairobi. Sure. So sielewi ni shida imetokea wapi, akaona wacha akuje tufuruge, na sisi tumecoexist vizuri na wahawker, lakini kama nia yake kubwa ni sisi watu wa matatu na hawker tupigane, hapo ameanguka mtihani. Na pia jambo ingine, Bwana Sakaja kama ameshindwa kazi ya Nairobi, au resign. Kuna able men and women wale wanaweza fanya hii kazi bila hii mgogoro wanatuletea hapa.
Labda tuweze kuzungumza na mwakilishi wa Matatu Owners Association, labda utueleze hali ikoaje, na tunaona kuwa baadhi ya matatu zimefunga barabara hapa jijini na hiyo inaathiri uchumi pakubwa. Labda maoni yako ni yapi kuhusu hili?
Ya, kwa majina ni Kushen Mushiri. Mimi ndiye CEO Federation of Public Transport Sector ambayo inaleta pamoja association zote Kenya za matatu. Ningependa kusema ya kwamba inaonekana kazi yetu kama wana matatu na wana bodaboda na hawker, kazi yetu ni kutumiwa tu wakati wa siasa. Siasa ikifika mwisho, tunaanza kuwa sisi ndio target ya kuvurugwa na kupigwa kila dakika. Governor Sakaja, sisi kama wana matatu tuko na shida mingi sana. Hivyo unaona hizo magari zimesimama leo na zimefunga hii town. Mwisho wa mwezi zitakulipa wewe parking, zitaenda zilipe hii insurance. Leo madereva wetu na makondakta hawana kitu ya kupelekea watu wao. Tafadhali, hawkers nao hawana watu wa kuuzia kwa sababu hakuna movement, town imesimama. Kwa hivyo ningeomba serikali kuu, especially President William Ruto, uangalie hii maneno ya hii industry. Wewe uliingia kama mtu ya hustlers government na sisi ndio hustlers wenyewe, tunakusupport, lakini tungeomba uingilie hii maneno ya Nairobi, ndio kazi yetu iheshimiwe kama kazi ingine yoyote Kenya hii. Tuache kuwa kazi yetu watu kama Sakaja wanatuita wakati wa siasa, ikipita hapo tunaanza kupigwa. Kama sasa tuko na mashida mingi hadi ya insurance, gari zinachotwa, gari zimefichwa kwa sababu ya insurance. Tulilipa insurance na saa hii hizo gari tumeficha kwa sababu tunastakiwa sisi wenye gari. Wengine wetu hata hatuna bodaboda kwa jina yetu, ziko na mabibi zetu malogbook, hata tukikosana nao wanaenda na hizo gari zetu kwa sababu ya kuchotwa ile tunachotwa kila siku. Kwa hivyo tungeomba sheria ziangaliwe, zirekebishwe, na kama sio hivyo tutakuja kusimamisha hii. Wacha hii Nairobi imesimama, tutasimamisha Kenya mzima.
Ndio tusikike na maoni yetu na kilio yetu isikike. Wakati wa kutumika kama ile kaunga ya kukausha ugali wakati wa siasa imefika mwisho, na tunasema hivyo.
Swali. Swali, swali, swali.
Naam, kama unavyosikia kitu kuwa hizi ni baadhi za lalama za kati ya baina ya wafanyikazi wa matatu na wachuuzi katikati ya jiji la Nairobi.
Mzozo huu ungeendelea kwa muda unatoshanaje?
Tutakujia kwako mwendo wa saa 7 kwa taarifa zaidi. Jina langu Betura Kwamboka.
Kidogo tusiende kidogo. Wacha sasa. Yes.
Shamaliza.
Shamaliza. Sawa. Ningependa kuuliza tu, utaniambia tu mzozo huu utaendelea kwa muda unatoshanaje? Sawa.
Hii maneno itaendelea hadi county government ijitokeze na watupatie solution. Hiyo ndio vyenye kama watu wa Nairobi na wana matatu tumeamua, kwa sababu sisi na mahawkers ni kitu moja. So ukitupiganisha, asijui tunafaa tufanye namna gani. Serikali iko hapa kutuunganisha, sio kututenganisha na kutupiganisha.
Sawa. Sawa.
Eh?
Mimi nimefika saa mimi niko njaa, mimi nataka chakula.